Labda mwanao uliongea naye kipindi cha mwisho mwisho ndo mwisho wa maisha yake.
Hapana, mimi mara mwisho nimeenda ameshakata kauli. Kwa hiyo hatukuongea chochote.
Na vipi Dida enzi za uhai wake alikuwa ni mwanamke wa namna gani kwa upande wako kama mama?
Kwa kweli alikuwa ni mtoto, lakini zaidi ya mtoto ni rafiki, ndugu, ni mtu ambaye ukimpekea jambo lako anakusaidia.
Mara yako ya mwisho wewe kukutana naye ilikuwa lini, na kama kuzungumza ulipata kubahatika kuzungumza naye, ulizungumza naye nini kama mama?
Sio muda mrefu sana, lakini mara mwisho tulikutana hapa kwake tukasalimiana, basi akasema tukaribuni kwangu, basi ni hivyo.
Na ni kitu gani ambacho labda sisi wengine hatukijui, lakini wewe kama mama unajua kwamba Dida alikuwa ni mtu wa namna hii?
Ni alikuwa ni mtu ambaye anajali tu marafiki, ana upendo, ni hivyo tu.
Huyo ni mama mdogo amezungumza vile ambavyo mtoto wake ambaye ametangulia mbele za haki alivyokuwa akifahamu, akiconnect naye na vitu kama. Lakini kuna watu wengi mbalimbali, lakini kuna mama yangu hapa, labda azungumze chochote ile leo kwenye siku ya hitima ya Dida. Pole kwanza kwa msiba, lakini pia hongera kwa kuwepo hapa kwenye hitma kuonyesha kwamba umeguswa kwa namna yake. Ningependa kufahamu jina lako kwanza.
Mimi naitwa Mama Ija.
Mama Mwenda.
Mama Ija.
Mama Mwaija, Dida ulikuwa ukimfahamu kivipi?
Dida ni mjukuu wangu.
Ndio.
Naam.
Na alikuwa mjukuu wa namna gani enzi za uhai wake?
Alikuwa mjukuu mcheshi, mwenye kupenda watu, mwenye kupenda ndugu.
Ni kitu gani ambacho labda sisi mama Mwaija hatukijui unatamani utuambie leo?
Dida alikuwa mtu wa watu, Dida alikuwa mtu wa upendo. Dida alikuwa anakusanya ndugu zake na kuwaweka pamoja, ubabani na umamani. Alikuwa ni mtu mwenye kuunganisha familia.
Pole sana.
Asante sana, nashukuru.
Huyo ni mama na ni bibi kwa Dida, ameweza kuzungumza kwa namna yake jinsi ambavyo alikuwa akimfahamu Dida, lakini bado tuko na watu mbalimbali hapa wanazungumza. Ngoja tuzungumze hapa, mmoja kati ya wasanii wakubwa sana wa kwenye tasnia ya filamu hapa nchini Tanzania. Habari yako?
Salama mzima.
Labda ungejitambulisha kwa niaba ya mashabiki ambao wanakuona sasa hivi ukiwepo hapa kwa ajili ya hitma ya Dida.
Okay, mimi naitwa Halima Yahya, najulikana kama Davina, msanii wa filamu.
Ndio. Pole kwanza tena kwa msiba.
Asante, pole.
Lakini uwepo wako unaonekana ni jinsi gani umeguswa na msiba wa Dida. Labda Dida kwa mara ya mwisho kama uliwahi kuzungumza naye, mlizungumza nini? Kama mliwahi kuonana, mlionana wapi?
Dida sijaonana naye muda mrefu kiukweli. Nadhani kama mwezi wa 3 hivi tulikutana, nadhani kwenye kuna shughuli moja ambayo tulikutana muda mrefu sana, lakini ni mtu ambaye nimetoka naye mbali. Ni alikuwa Kaole, nilikuwa naye Kaole, ni msanii mwenzangu kipindi anaigiza.
Kipindi kile anaigiza. Na alikuwa ni mwanamke wa namna gani kipindi kile ndio anaanza kuigiza igiza?
Dida alikuwa ni mwanamke mcheshi sana. Yaani ni mdada ambaye kiukweli alikuwa ana sifa ya ucheshi. Yaani Dida alikuwa mtu wa utani. Yaani mtu wa utani, nakumbuka kipindi kile tuko Kaole ndio kipindi ambacho pia alikuwa anasomea mambo ya uandishi. Kwa hivyo akiwepo yani sehemu lazima yani mtachangamka. Alikuwa ni mcheshi, alikuwa ni mtu wa watu, ni mpenda utani, kwa hiyo hivyo. Yeah.
Labda ni kitu gani kingine ambacho sisi hatukijui kwa sababu ya vile ambavyo umeishi naye kwenye kundi moja la Kaole tangia kipindi kile cha ITV tunawatazama, lakini bado mmeconnect kuwa marafiki na kuendelea kushirikiana na kushikamana. Kuwepo kwako kunaonyesha kwamba alikuwa ni rafiki mzuri. Tuambie.
Kitu kikubwa kama nilivyoelezea, Dida alikuwa ni mcheshi, ni mtu ambaye alikuwa ni mpenda watu, anacheka na kila mtu, hajisikii na baada ya kutoka kwenye uigizaji aliingia mazima kwenye uandishi na akaacha mambo kabisa ya sanaa, lakini ni mtu ambaye alikuwa anatukumbuka wenzake, yani mkikutana yani like yani hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni ule na